Hili ambalo katika mashirika mengi nadhani hili kuna mashirika mengi yametusaidia, lakini kwa maana ya primary school au secondary school zinazoweza kufungua Jumatatu ni hawa wa kwanza kuja kutusaidia, na ningechukua nafasi hii pia kuwashukuru sana, na niko na mkurugenzi hapa all the way from Zambia, from Lusaka all the way, na yeye atapata nafasi ya kuzungumza, lakini niwashukuru sana na hata watumishi wa shirika la BRAC ambao wako hapa nchini. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwauliza wengine waweze kutusaidia kama wanavyo, si kwa sababu ya sanitizers ya kwa ajili ya ugonjwa huu, lakini kuna mambo mengi mahitaji. Tuna ujenzi wa madarasa, tuna ujenzi wa vyoo, tuna mambo mengi, lakini kwa hili ningeuliza mashirika mengine waweze kutusaidia, maana kila shule inatakiwa iwe na vyombo vyake. Kwa mfano shule moja ina wanafunzi, mahali pengine kuna wanafunzi 2000, mahali pengine wanafunzi 3000, mahali pengine 4000. So we ask them to kutusaidia, lakini tuko vizuri, tunakwenda vizuri. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana, na nichukue nafasi hii kuambia thank you so much for what you've done for us, and we appreciate and we receive this by humbleness heart, so that we'll continue to support the other group and other municipals or other councils in our region. By saying so, thank you so much. May God bless you so much. Thank you.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abdul Kutarasa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chamazi. Binafsi tumepokea msaada wa hivi vitakasa mikono pamoja na vyombo vyake kwa kutoa shukrani kubwa sana kwa shirika la BRAC Tanzania. Tunaahidi vifaa hivi tutavitumia kama vile ambavyo ilivyokusudiwa. Lakini kwa upande mwingine nilikuwa nafikiri ni washauri au niwahamasishe walimu, vifaa hivi ni muhimu sana kwenda kuwaelekeza wanafunzi namna bora ya kuvitumia vifaa. Inawezekana wanafunzi wengine watatumia hivyo vifaa badala ya kunawa, wenyewe watatumia hivyo vifaa kwa ajili ya kunywea maji. Kwa hiyo elimu kuhusu namna ya matumizi bora ya hivyo vifaa kwa wanafunzi wetu ni muhimu sana. Lakini zaidi ya hapo, nilikuwa ninaomba nishauri au niombe na mashirika mengine yaweze, kama yana uwezo, na yaweze kutusaidia ili suala hili la kutakasa mikono kama sehemu ya kama mbinu ya kuweza kujizuia na huo ugonjwa wa COVID-19, basi waweze kutusaidia ili tuweze kukamilisha au kufanikiwa hilo zoezi zima la kuweza kujilinda na kujiepusha na hilo ugonjwa. Kwa zaidi ya hapo nilikuwa napenda tena kushukuru, asanteni sana BRAC.